Zikiwa zimepita siku 3 tangu kutokea kwa ajali ya ndege ya Precision Air iliyoanguka ziwani, ajali ambayo imezungukwa na sintofahamu huku kila mmoja akizungumza lake licha ya serikali kutoa ufafanuzi juu ya ajali hiyo na lawama zikitupwa kwa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania kwa kukaa kimya muda wote bila kuzungumza lolote juu ya ajali hiyo. Hatimaye mamlaka hiyo imevunja ukimya. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA Hamza Johari amesema licha ya kutokea ajali ya ndege ya Precision Air bado uwanja wa ndege wa Bukoba upo salama na amewatoa hofu wa Tanzania wanaotumia usafiri wanaoelekea mkoani humo na kwamba ajali hiyo imetokea kwa bahati mbaya.
Imekuwa ni bahati mbaya kwa kweli hili lililotokea, na tusiwe na hofu kabisa kwamba uwanja wa ndege wa Bukoba ni salama, na hivi ninavyozungumza sasa hivi shirika la ndege la Air Tanzania likideploy type Q400 liko njiani linakwenda Bukoba.
Ufafanuzi huo pia umekuja kukiwa na mjadala wa wadau mbalimbali juu ya ubora wa viwanja vya ndege hususan uwanja wa ndege wa Bukoba, huku wengi wakisema uwanja huo una mapungufu mengi ambayo mamlaka hazikupaswa kuruhusu ndege kutua. Johari amesema uwanja wa ndege wa Bukoba una urefu wa mita 1500 na upana wa mita 30, una uwezo wa kuhudumia ndege zenye uzani wa tani 29 na kwamba Precision ilikuwa na uzito wa tani 18.3.
Shirika la ndege la Precision Air limeanza kwenda Bukoba mwaka 1992. Na mwaka ule wa 1992 walikuwa na deploy chombo au equipment mmoja Cessna 207 inabeba abiria saba. Kwa hivyo walileta maombi yao kwa mujibu wa taratibu ndani ya mamlaka na assessment zikafanyika, wakaanza kwenda Bukoba. Mwaka 1996 wakataka kuongeza idadi zaidi, wakadeploy Cessna 402B inabeba abiria nane. Lakini wakaweka na akiba ya Cessna 404 ambayo inabeba abiria 11. Kwa hiyo leo kama abiria wanahitajika 11, anaweka Cessna 404 anakwenda Bukoba. Leo anahitajika abiria nane, basi ataweka leo labda saba, anaweka Cessna 207.
Aidha amesema ajali yeyote inapotokea ni somo kwao na somo ambalo wataumwa nalo na kwamba watatumia muda wao kujifunza kwa undani kujua kiini cha tatizo.
Ajali ikitokea ni somo, hapo lazima tuelewe, ni somo ambalo tunataka wote dunia nzima tujifunze. Ajali ikitokea Uingereza ni somo kwetu Tanzania, ni somo kwa Zambia, ni somo kwa Mauritius, ni somo kwa Singapore, ni somo kwa Marekani, ni somo kwa kila mdau. Na ndio maana tumesema accident and incident must be shared, na taarifa zake tukajifunze wote. Na ndio maana mmeona CNN, yani inazungumzwa kwa sababu sisi kwenye usafiri wa anga huo ndio utamaduni wetu. Ni concern inapotokea kwa ulimwengu mzima, tunataka ilisitokee tena.
Ajali ya ndege ya Precision Air ilitokea Jumapili ya Novemba 6 mwaka 2022 majira ya saa 2 asubuhi ambapo watu 19 walifariki huku 26 wakijeruhiwa. Ndege hiyo ATR 42-500 yenye namba PW 494 ilianguka kwenye ziwa Victoria mita chache kutoka uwanja wa ndege wa Bukoba ikijiandaa kutua ikitokea jijini Dar es Salaam. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.